Ni msanii ambaye ni full package, big talent na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi sikushangaa, tofauti na wale ambao walikuwa wanajifanya watabiri, wanajifanya wakina Mzee Yahya. Mbosso katoka Wasafi atapotea kama Rich Mavoko. Niliwaambia kwenye interview.
Atafika wapi?
Unaona kwenye interview nilizungumza. Na hawa watu ni machawa wanaotumwa tumwa. Tunamjua chawa ni Baba Levo, lakini wapo wengi tu kwenye vyombo vya habari hawa. Tu kimelody tu tena sio maneno, yani ni ile tu na wewe ndio umeandika wimbo hapo.
Kidogo ndio wabigi hapo.
Eti.
Yes, bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media popote pale ulipo, leo bwana tumepata bahati tumekutana na blaza yetu Dudu Baya Konki, au sio bwana, Konki Master, kama ambavyo namuona amenawili kwelikweli, au sio bwana, tupo naye live hapa kupitia Maks Media. Blaza, mambo vipi?
Sio kuona mamba amenawili wewe vipi?
Umependeza. Sura imekuwa na face fulani hivi.
Sio kuona mamba atoke mtoni kwenye maji akae pale anaota jua alafu amenawili.
Kwenye maji
Mbona nikose?
basi rangi yake inakuwa nzuri. Hajapauka manake.
Karibu sana Mamba State 4.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina. Asalamu alaykum.
Alaykum salaam. Kwema?
Karibu sana. Kitambo.
Kitambo kweli. Naona mambo yamekuwa mazuri.
Ya, naona mko busy na uchaguzi sio?
Umesongesha.
Yeah.
Okay. Sawa, blaza, nimekutafuta hapa kwa tunataka tujadili jambo moja. Kwenye mitandao ya kijamii tumeona kumechafuka sana. Baada ya mtoto na babake, nikizungumzia Diamond Platnumz na Mbosso, kama kuna mtifuano fulani ambaye ameanzisha yote haya ni Baba Levo, wanamuita Chawa. Kama ambavyo umeweza kuona kwenye mitandao ya kijamii. Tunataka tupate busara zako. We ni mkongwe kwenye tasnia ya mziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini pia na duniani kote. Watu wanakufahamu la wana appreciate kile ambacho unakizungumza. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na hii?
Kwanza nimpe big up sana na Mbosso. Ni mtu mkimya toka akiwa Yamoto Band.
Okay.
Amejiunga Wasafi, ni mtu mkimya, sio mtu wa ugomvi ugomvi, ni mtu wa kuumiza kichwa, kuandika mashairi na kurekodi nyimbo nzuri na kuwapa mashabiki nyimbo nzuri za kuishi. Ametoka Wasafi, amethibitisha hilo akiwa kimya, bila kelele zozote, bila madongo, bila kuwatukana Wasafi. Yuko kimya na mpaka amekuja na EP yake Power na inafanya vizuri dunia nzima, na naamini ni classic EP. Katika EP zimewahi kutokea Tanzania, EP ya Mbosso ni EP bora kabisa ambayo naamini ngoma zake, kwa sababu kila kona sasa hivi haisikilizi Power peke yake, ni karibu EP nzima watu wanasikiliza.
Okay.
Maana yake ni namna gani kila ngoma ni ya moto, kila ngoma ni kali kwenye EP. Ndio maana nikasema ni classic EP.
Ulitegemea hili kumuona kijana ambaye ametoka Wasafi angekuja angejitegemea na kutoa ngoma kali kiasi hicho?
Kutoka Wasafi si kwamba ubora wako unaisha. Unaweza ukatoka kwenye lebo yoyote na ubora wako usionekane tena kutokana umeenda lebo ambayo sio sahihi, au ukaenda kwenye lebo afu ikakuweka kwenye foleni. Kwa hiyo muda unaotakiwa kusikika, hiyo lebo haiko tayari kukufanya usikike. Kwa hiyo unajikuta umepotea. Kwa hiyo kutoka kwenye lebo sio kwamba wewe ukipotea ni kwamba ubora wako ndio umekufanya au mashairi umeishiwa ndio maana umepotea. Unaweza ukatoka timu fulani ulikuwa unafanya vizuri ya mpira ukaenda timu nyingine upepo ukawa sio mzuri. Na unaweza ukatoka timu fulani upepo ulikuwa sio mzuri ukaenda timu nyingine upepo ukawa mzuri, kama ambavyo Rashford kawa Manchester United upepo ukamkataa, lakini sasa hivi yuko Barcelona tunaona moto wake. Mbappe alikuwa PSG alikuwa anafanya vizuri, alivyoenda Madrid upepo ukafanya nini? Ukayumba. So tuone this season inayokuja Mbappe itakuwaje. Kwa hiyo hiyo upepo mbaya na upepo mzuri ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo utakiwi wakati upepo mbaya kukata tamaa. Inatakiwa ukae chini, kama una watu wako muulizane tumekosea wapi, ili muondoe hayo makosa alafu mfanye kweli. Kwa hiyo kwa ujio wa Mbosso na EP ya Power
Room number 3.
siku room namba 3, kwa
Power ni ngoma kali ambayo imependwa na watu wengi.
Sio EP nzima, yani nyimbo zote zimependwa na watu. Wanasikiliza Power, wanasikiliza Viola, wanasikiliza nini, wanasikiliza nini. Kwa hiyo ni EP iliyosheheni nyimbo kali. Room namba 3. Kwa hiyo ujio wake kwangu mimi wala sio jambo la kunishtukiza, wala sio jambo la kunishtua wala la kunishangaza. Dogo namwamini ni mkali, anaweza kuandika mashairi. Dogo anakubalika, ana maneno ya Kiswahili, ana utunzi wa nyimbo za kuishi na anawagusa kweli kweli Waswahili wa bara pamoja na wa visiwani, kwa maana ya sehemu za mwambao kama Mombasa, Zanzibar na vitu kama hivyo. Na ndio maana Mbosso huaga hata harusi nyingi za Kizanzibari, za pwani pwani, Mombasa na umeelewa? Ya, kwa hiyo ni msanii ambaye ni full package, big talent na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi sikushangaa, tofauti na wale ambao walikuwa wanajifanya watabiri, wanajifanya wakina Mzee Yahya. Mbosso katoka Wasafi atapotea kama Rich Mavoko. Niliwaambia kwenye interview Unaona kwenye interview nilizungumza.
Atafika wapi?
Na hawa watu ni machawa wanaotumwa tumwa. Tunamjua chawa ni Baba Levo, lakini wapo wengi tu kwenye vyombo vya habari hawa. Unajua na hivi vyombo vya habari vimegawanyika. Kuna watu kama nyinyi, watu wa TV online mko upande wa Wasafi. Kuna wengine wako upande wa Clouds, wengine wako upande wa EFM. Kwa hiyo jambo ambalo wewe umekuwa against na Wasafi, basi hivi vyombo vya TV za online haviwezi kuwa vinanipa mimi interview kama na wachana Wasafi. Haviwezi vikawa vinanipa mimi mashavu kama nimejitoa Wasafi, kwa sababu ni timu moja, wanatumika kupush kazi za Wasafi. Mnaelewa game yetu ilivyo. Kwa hiyo ipo kama Simba na Yanga. Kwa hiyo wao watabiri wao akina Kalima Story alizungumza sana. Mimi nilipinga hiyo kauli ya Kalima Story kwamba mwanamuziki, mcheza movie, usije ukathubutu kufungua mdomo wako na kusema kafulia huyo,
Wakati bado anapumua.
bado anapumua. Mwanamuziki, mwigizaji, mwisho wake hauwezi ukamuona kwenye movie, huwezi ukamuona anaingia studio kurekodi au kupanda jukwani kuimba. Akipata kansa ya koo,
Okay. Hawezi kufanya.
madaktari hawezi kuzungumza. Lakini mcheza movie, mwimba mziki, hata mimi sasa hivi nitoboe macho,
Kuna kila kitu ambayo utafanya tu.
mikono ukate, miguu.
Kuna kitu ambayo utafiti.
Kwenye movie kuna character ambayo nitacheza sababu naongea. Kwenye mziki nitabebwa na mabouncer wataniweka kwenye kiti, nitakuwa naimba sababu sauti inatoka. Studio nitaenda nitarekodi, hata kama siwezi kusimama, mic itashushwa chini, nitarekodi huku nimekaa. Kwa hiyo mwanamuziki mcheza movie anaweza akacheza movie akapotea hata miaka 10, ukabaki mitaani amefulia amefulia, kumbe ni mpumbavu, uliyefulia ni wewe. Kesho unashangaa karudi kwenye movie kwa kishindo, ukabaki mdomo wazi na aibu. Mwanamuziki anaweza kakaa. Wenzetu Ulaya, Marekani huko, Nigeria wapi, huwezi msanii kakaa kimya wakaanza kusema amefulia huyo. Hili neno kufulia liko hapa tu kwa mandindindi mabukusa mapumbavu ya hapa Tanzania. Yenyewe anajua mwanamuziki bora ni yule anayetoa nyimbo kila siku. Na ndio maana wasanii wengi wa Tanzania ile game ni la kipumbavu kwa sababu ya hawa hii demand ya hawa matutusa mapumbavu. Toa nyimbo, toa nyimbo. Yanadhani muziki ni mkojo, ukijisikia tu unakojoa.
Anatoa hajafika mbali.
Ndio maana unakuta mwanamuziki Tanzania mwezi mmoja nyimbo mbili chali. Mwezi mmoja nyimbo mbili chali. Lakini kuna mwanamuziki anakaa akija kutoa hiti moja inakaa miezi 6. EP ya Mbosso itakaa mpaka mwisho wa mwaka. Naamini. EP ya Lavalava hii kazindua juzi. Nimesikiza itakaa. Japokuwa watu wanaweka kuta, wanaweka mashimo, wanaweka fensi za miba ili hiyo EP isitoboe. Itatoboa kwa sababu uandishi wa Lavalava na mashairi yao ni hawaigi. Wanaandika Bongo Flava pure, na Mbosso ndio maana EP yake imefanikiwa na ya Lavalava inawika, kila mtu anaifuatilia sasa hivi, kila mtu anaisikiliza.
Okay. Sawa. Dudu Baya, Mbosso alisema kwamba naona kama ni ugomvi. Comment yake ya Mbosso ambayo anasema Official Baba Levo, mbona kama tuna ugomvi wakuu? Shida nini? Ulitaka nikubali nimeandikiwa wimbo wangu 50% na ukweli haupo hivyo. Nahangaika ukubwa wangu kwa nini? Nidogoshwe au sipaswi na mimi kukua? Kama shida ni media, ni melody au kunipatie kipande, mimi pia sijawahi kuwa na mchango wote katika kazi zenu, au nilipaswa pia niseme nyimbo nilizochangia na nisiseme asilimia ngapi, au niseme asilimia ngapi? Nimekuwa mwingi wa kushukuru kwenu. Natakiwa nishukuru vipi, au nishukuru hadi nikufuru?
Na ndio nishie kusema kwamba hawa watoto WCB akiwepo Harmonize wameandika nyimbo nyingi tu.
Mbosso.
Rayvanny ni waandishi wa kale wameandika nyimbo nyingi. Diamond hawezagi kwenda studio mpaka awe na hiyo company.
Oh.
Ni sawasawa ambavyo unamuona Zuchu. Unajua wasanii wengi wa kike, Zuchu nampenda sana. Wasanii wengi wa kike anaweza akawa na idea, lakini mara nyingi wanaandikiwa mashairi. Ila idea anakuwa nao, labda nataka nyimbo kumwimbia mwanaume aliyeniacha, kumwimbia mpenzi wangu au naye mtaka au ni unajua, alafu mwandishi ndio anatumia wazo lake kufanya nini? Kuchora mashairi. Kwa wasanii
Lakini Big anasema yeye ndo anafanya nyimbo nyingi sana, amewaandikia wasanii wengi.
amesema yeye, lakini hajathibitisha ni wimbo upi na upi, lakini wasanii wengi wamejitokeza, kina Anstoni, kina nani, wamesema nyimbo walizoziandika. Kwa sababu hata sasa hivi Rayvanny anaweza akaja akasema niliandika wimbo fulani, mimi chorus fulani ndio nilitunga, wewe ukaimba. Kwa hiyo swala ambalo limetokea kwenye wimbo wa Power, nimefuata hiyo video clip wakiwa studio, Baba Levo hata hakuwepo. Hivyo ni vitu vya kukaa ofisini, ni kumbukumbu za baadaye. Lakini mnakuja kufukua makaburi. Maanake huu ni ugomvi mkubwa sasa. The way alivyoandika Mbosso, je, mimi mchango wangu nikiusema, maanake kaandika nyimbo nyingi sana. Kama hizo melody kashatoa nyingi sana kama ambavyo Oga anasema
Kwamba na mimi niseme za kwenu.
za ehe. Lakini ukija kwenye wimbo wa Power, yeye Diamond hajaandika wimbo mzima na wala hajaandika yale maneno chupa kubwa la bia. Yeye katoa tu ile nini, ushanaelewa?
Basi.
Ila maneno kamkuta Mbosso anayo na amesha rekodi, akamwambia hapana, lakini hapo ulivyoimba hivi hapana, hebu pita hivi. Lakini maneno ni ya nani? Ya Mbosso. Kwa hiyo wewe hujaandika wimbo, umeshauri tu. Mtu kuandika wimbo ndio yule anayeandikwa hata mwisho wa wimbo written by fulani, written by Dudu Baya, kwamba ndio kaandika.
Okay.
Hasa wewe tu kimelody tu tena sio maneno, yani ni ile tu na wewe ndio umeandika wimbo hapo.
Dogo. Ndo Big hapo.
Eti alafu eti nimeandika 85%. Tuacheni ujinga na utoto. Heshima ya Diamond, umefanya makubwa. Huwezi ukagombania wimbo wa Power. Ni aibu, unajizalilisha. Na hiyo yote kukaa na machawa karibu. Ni sawa sana na Alikiba alivyochemkaga kumtukana Master J.
Oh.
Wakati Alikiba alikuwa kwa sababu naye analichao hilo libaba Levo. Ni nani? Limwijaku. Haya majitu ni ya kuwa nao makini sana. Wakati Mbosso yuko Wasafi, Baba Levo hayuko WCB. Na wala Baba Levo sio msanii wa WCB. Yupo tu kama chawa, hajawahi kusainiwa.
Anamuita Monty babake. Na anasema kwamba kwa nini nisiseme kama baba ametumika kwa asilimia kubwa?
Labda sijui. Yes, kwa hiyo vitu wanavyovifanya kwanza ni kudhihirisha kwamba nyinyi mna wivu kiasi gani. Walitegemea Mbosso katoka Wasafi, zile mbinu zote. Kwa sababu wana ile tabia kwamba umetoka kwenye lebo yetu, sasa tunaweka kuta akitoa nyimbo tutuzizime kama anavyomfanyia Lavalava sasa hivi. Lavalava ndio naye kalalamika wanamfanyia huo mfiti na hiyo. Lakini naamini Bite Gang chini ya Lavalava waendelee kupush hivyo hivyo. Don't give up. Pambana. Vyombo vya habari vipo vingi. Mmefanya launch kwenye yachi, kila mtu kaona, kila mtu kaitambua ipi na watu wanaendelea kusikiliza. So kwa hiyo wana ile tabia bila sisi katoka kwetu asikiki. Sasa wameshangaa surprise aliyoonyesha Mwenyezi Mungu kwenye EP ya Mbosso. Kila wimbo ni mkali, imepenya, haizuiliki, haizimishwi.
Sasa ndio wanakuwa wanaweseka, wanawishi EP ingekuwa chini ya WCB tungepata credit kibao, masifa kibao na tungepata hela kibao. Sasa hiyo ndio imeuma mpaka unakuja unaandika ulimkopesha Mbosso milioni 300. Hayo ni mambo yenu, mlikopeshana wawili.
Kwa nini aibuke sasa hivi kwenye EP ya Mbosso?
Kwa nini useme sasa hivi? Ushanielewa vizuri? Na hili jambo wa Tanzania niwaambie, sisi tukiwa studio wasanii, mimi naweza nikawa na chorus hapa na nyimbo nzima kabisa, nikaenda studio lakini nikafika pale maneno ni ya kwangu, lakini chorus inavyoimba akawepo Rayvanny story, anambia bro, uncle, hii chorus kwa maneno haya ipite, ipige hivi. Na kweli kwa ushauri wake nikaimba hiyo melody ya Rayvanny. Kwa hiyo na Rayvanny ndo kaandika hiyo nyimbo
Kutoa wazo.
kwa kutoa wazo.
Ina maana kama ingekuwa hivyo, je, hii nyimbo zingekuwa na wasanii wangapi?
Eti waandishi wangapi? Si tunaendaga hata studio unaimba mstari fulani hivi, producer akwambia hapana, hii nyimbo hii mistari ikibaki hapa tutafungiwa na BASATA. Hapa futa hii, weka hii hapa. Kwa hiyo naye huyo kaniambia niweke haya maneno, naye ndo kaandika wimbo. Tena huyo ni maneno. Nimefuta maneno yangu, kanipa maneno nimeyaweka. Wewe umetoa tu. Yaani
Dudu Baya, ngoma inge
unajua dunia, unajua mimi Max, watu wanasema dunia iko mwisho, dunia iko mwisho.
Bado inaendelea.
Dunia haina mwisho.
Haina mwisho.
Ila binadamu tuko mwisho, sio tuna mwisho.
Tuna mwisho. Tunafika mahali tunaishiwa power.
Yaani kama mnang'ang'ania wimbo wa Power, sijui mmehusika 85%. Dunia haiko mwisho na dunia haina mwisho. Sababu mwenye dunia ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hana mwisho. Ila binadamu ndio ana mwisho. Kwa hiyo sisi hapa tuko mwisho. Yaani kufanya ni tukio. Kisa dogo tu ana hit na EP, mnafanya tukio kumshambulia kufanya nini? Siku ya uzinduzi wa EP pale ilikuwa Mlimani City. Hakushukuru kwamba asante kakaangu Diamond umehusika nini na nini.
Alishukuru. Ndio maana akasema mtaka nishukuru vipi? Ni kufuru.
Mpaka ni kufuru. Kila sema asema Baba Levo usiongelea ya mambo, mwache kakaangu Diamond azungumze mwenyewe. Hajasema.
Amesema.
Sasa hili ukurasa lote ambalo kaliandika Diamond, sijui alikuwa amelewa. Nafikiri alikuwa amelewa au alikuwa amezungukwa na mapumbavu hayo, ndio akaanza kutiririka ujinga. Naamini kama Zuchu angekuwa naye Diamond, Zuchu asingekubali aandika upumbavu.
Kwa hiyo angemcontrol.
Alikuwa amekaa na Maviboga. Unajua Maviboga? Diamond hayana ushauri Maviboga, yana ushauri gani yenye laana?
Hayana ushauri hayo. Hayana ushauri yale.
Haya, hiyo ni pepo hayo yanaenda motoni hayo. Kushauri kitu gani? Nitakushauri ujinga. Angekuwa na Zuchu kitandani, Zuchu asingekubali kuandika.
Zuchu angemwambia baby
Sababu naamini Zuchu na Mbosso wamefanya kazi nyingi sana wakiwa studio. Asingekubali Zuchu kwa ujumbe mkubwa kama huu wa kujizalilisha, ujumbe wa kuonyesha kabisa kwamba una chuki, wivu na roho mbaya. Diamond asingeandika kama angekuwa na Zuchu au angekuwa na mtu mwenye hekima na busara. Sababu ukija Mbosso toka ametoka Wasafi, kashukuru siku ya uzinduzi wa EP, kashukuru kila sehemu anashukuru. Baba Levo katumwa.
na Mbosso.
Katumwa na nani? Wasafi wako wengi na wewe unashuhudia. Mbona Harmonize wakati Ibra ametoka Konde Gang wakaitwa Basata, Ibra akaenda kama unakumbuka, Harmonize akwenda, baadaye Harmonize akaenda kwa wakati wake. Baada ya hapo kuna Mr Pimbi aliona video clip ya Ibra wakizindua lile kundi lao. Kundi gani ile? La Ibra, Oya Gangs, Oya Gang, Oya Gang, Oya Gangs, si ndio?
Oya gang. Oya gang.
Siku wanazindua kuna kina Mr. T Touch na washikaji zake wakapanda kwenye yako kagari kao sijui na nini na nini. Mr Pimbi alisemaje? Unatoka kwenye lebo kubwa ya Konde Gang unaenda kwenye lebo gani? Mnapanda mabouncer wote na mameneja kwenye kagari kamako sijui nini. Alikuwa anaongea nani? Mr Pimbi. Harmonize alimpigia simu Mr Pimbi, koma, sitaki unamshambulia Ibra. Ndio nakwambia leo hii Sitaki wewe unamshambulia Ibra nikaonekana mimi ndo nakutuma. Ndio maana toka hapo huoni mapumbavu kama hayo yanamshambulia Ibra, yalikuwa anamshambulia Ibra hayamshambulii tena. Ndio nakupa hiyo ya ndani mimi.
Kwamba Pimbi alipigiwa simu na Konde.
Usirudie tena.
Kwa sababu itaonekana mimi ndo nafanya.
Ndio nakutuma. Basata wataona mimi nakutuma. Kwa sitaki Ibra ametoka, tumeshasuluhishwa na Basata yamekwisha. Afanye mziki wake na mimi nafanya mziki wangu. Ndio Konde alitumia hiyo hekima na busara kumuonya Mr. Pimbi. Acha kuropoka ovyo ovyo kuhusu Ibra. Nikaonekana mimi kwenye jamii kama nakutuma. Kwa majinga kama haya yapo. Sasa na ndio haya mambo, swala la Diamond na Mbosso linakuwa kubwa kwa sababu ya huyu Baba Levo.
Kwa hiyo hapo
Sasa kama Wasafi mmeshindwa kumuonya kwamba huyu dogo hamuoni hata aibu. Dogo toka anatoka Wasafi kashukuru. Anaumwa ugonjwa wa moyo, tumemwombea yuko vizuri. Karudi na EP kashukuru mbele za watu kwenye uzinduzi, mbele ya vyombo vya habari. Kaendelea kushukuru. Mnataka ashukuru vipi?
nimehusika.
Mpaka leo unaandika na mdai milioni 300. Ni utoto, ujinga. Sijui ni nyimbo ngapi. Yeye na yeye aseme kamwandikia Zuchu nyimbo ngapi? Tunajua. Na yeye aseme kakuandikia nyimbo ngapi mkiwa studio?
Na yeye asema ameandikiwa nyimbo ngapi?
Na Harmonize naye aseme, Rayvanny naye aseme kaandika nyimbo ngapi akiwa Wasafi? D-Voice aseme nyimbo ngapi kaandika akiwa Wasafi. Kwa hiyo ni utoto. Mkiwa timu moja mnasaidiana mawazo, mnasonga pamoja. Na ndio maana mnapokuwa ni taasisi kama WCB au Tip Top au Lebo, ni sawa na chama cha siasa. Huyu anatoa wazo hili ili wazo hili, uwezo ukasema mimi wazo la CCM mimi ndio nilitoa.
Kuna hicho kitu.
Hakuna. Mlikaa kikao, mkawa na mawazo, mkapata wazo moja ndio mkaenda nalo kama chama. Kwa hiyo hakuna wa kusema lile wazo ni mimi. Ndio maana ya kikao. Lile wazo ni mimi, ni ile wewe umefanya wewe. Sasa unapokuja unaanza eti ule wimbo ni masifa ambayo hata ustahili, ni aibu. Dogo toka ya Moto Bendi ni mkali. Dogo toka kaingia Wasafi ni mkali, hajawahi kutoa ngoma mbovu. Dogo toka amejitoa sasa hivi Wasafi, yuko na hii room namba 3, namba 3, yuko mkali. Leo wewe unahusika nini? Kuna watu kama Jay-Z alishawahi kumwandikia Dr. Dre bonge la nyimbo na likaiti likauza dunia nzima hiyo nyimbo Dr. Dre, na ni producer mkubwa duniani mpaka leo wa hip hop. Shanaelewa Dr. Dre, na ni rapa mkali mpaka leo. Lakini aliandikiwa wimbo na Jay-Z. Wasanii wangapi wanaandikiwa nyimbo?
Wengi.
Sasa wewe kuhusika tu pale. Sasa jamani,
Ngoja kwanza Dudu Baya. Kama Mbosso angetolewa from nowhere, hajulikani, ametolewa ya Moto Bendi amekuwa hivi. Angekuwa ameanzishwa tu pale, ingekuwaje?
ndio maana nakwambia kuna ujinga mkubwa sana. Kama zamani ambapo kila siku nilikuwa nasema hivi vyombo vya habari, kuna majitu yapo kwenye vyombo vya habari hayajasomea. Kuna vitu waga naviongea, kuna wajinga huwa wanielewi. Na hayo majinga ambayo nayalenga huwaga yanajitetea kwa watu kusema kwamba achana na yule, yule chizi yule, kama ambavyo walikuwa wanasemaga Tupac chizi anakula madawa kulevya Marekani. Kwa wakati alikuwa anawapasua ukweli. Na ndio maana mtu ukiwa wa ukweli umenyoka hivi utaitwa chizi. Ndio maana hata Rais Magufuli walikuwa wanasema ni chizi.
Majina mengi mengi.
Kwa wale majizi mafisadi alikuwa anamuita Magufuli nani? Chizi. Sijui walishampelekaga Mirembe, watajua wenyewe. Kwa hiyo kwenye hili swala, ushanaelewa, la Mbosso, ubora alionao Mbosso toka ya Moto Bendi ni waku anatakiwa heshima.
Hajachuja yule kijana.
Yes. Ukija leo Dogo Aslay unamjua toka ya Moto Bendi, uongo kweli? Toka yuko dogo wa wanaume TMK, unakumbuka? Akiwa yeye peke yake. Baadaye kaja ya Moto Bendi. Dogo Aslay alikuwa mkali sio mkali? Alipotoka ya Moto Bendi katoa ngoma zake, kila ngoma ni kali. Leo hii Dogo Aslay anakuja na EP, alafu mimi najitokeza nasema mimi ndo nimehusika kuandika. Sioni hata aibu. Kwa kazi zote zile alizozifanya ya Aslay, Hata nikimsaidia ka melody tu.
Yo, naona ipenda basi.
Waja watu wengi hawaelewi, ndio maana nasisitiza kwa sababu kuna mtu kutoa ka melody na kuna maneno. Yale maneno chupa la bia ni ya Mbosso. Yeye Diamond ile tu njia
Inaendana na ile chupa.
Ya dale la ile. Sasa wewe ndio umeandika wimbo.
Basi ndio mimi. Kwa wewe ungekuwa kwa asili ungefanyaje?
Ni sawa sawa. Ni sawa sawa tuseme nyimbo za Koffi Olomide. So unajua naye anawatumiaga wale wanamuziki wake. Wale ndio wanaandika, wale ndio wanaimba. Yeye Koffi Olomide utasikia tu Mugamba PDG Kinshasa Papa Mukuru Mubimba. Kone ndio wale kaandika.
Lengo watu waelewe.
Yeye watu waelewe kwamba mtu kupewa heshima. Ndio maana ukiangalia cover za album za wenzetu Ulaya, Marekani, kila mtu aliyehusika kwenye wimbo, aliyepiga gitaa kaandikwa, aliyepiga keyboard kaandikwa, aliyetunga nyimbo kaandikwa, aliyegonga beat, aliyecompose, aliye mixing, aliyefanya mastery, wote wameandikwa pale. Kama ni mmoja kahusika na vyote, anagewa credit zake. Written by fulani, mwandishi anaandikwa pale. Unaweza ukakuta nyimbo imeandikwa na wawili, sawa, na wala sio waimbaji, imeandikwa na Max na Dudu Baya. Written by Max Media na Dudu Baya, alafu mwimbaji ni fulani. Sasa wewe tayari sio hivyo, tusifanye hivyo. Tufike hatua tuwe tunasapotiana. Mziki wetu unahitaji love plus respect. The answer is unity. Without unity hatuwezi kufika international. Hatuwezi kufika kwa staili hii. Lava Lava anakuja na EP, wasanii wengine hata hawaposti. Lakini wakikutana Lava Lava, hey, mwanangu kali sana kali. Kama ni kali mbona hujaposti? Kama ni kali mbona hujaipa mashavu? Show kwamba ni kali, post kwenye Instagram yako, post kwenye TikTok. Ndio wenzetu wanavyotuzidia hapo. Ushanaelewa? Mbosso kafanya kazi nzuri, posti. Haina haja ya kutoa video clip, mlikuwa studio mkavujisha, mkafanya hivi, mkafanya hivi. Au wao watoto wote waliokuwa Wasafi, nyimbo walizoziandika, kwa sababu hizo clip hazikurekodiwa. Mfano wimbo wa Komando wa Jinako na nani na Diamond walivyokuwa studio. Ndio maana nasema Watanzania muelewe, tukiwa studio, mimi naweza nikaenda studio sasa hivi kwa Skiz au kwa Mr. T-Touch kurekodi pale, nitamkuta Billnass, nitamkuta Nandy, nitamkuta Zuchu, nitamkuta Rayvanny. Hapo sijaenda kukutana nao turekodi, tumekutana tu, sawa. Wamekuja kufanya kazi zao na mimi kazi yangu. Lakini wakati na rekodi pale studio, Zuchu anaweza akasema bro au anko, chorus yako hapo imekaa ili ilainike iwe tamu, nataka niweke vimaneno vya kisichana hapo nilainishe. Au producer akasema Konki, hii chorus ni moto, ni kali, lakini tuilainishe, Zuchu apite na maneno fulani. Na Zuchu akagewa maneno pale, au maneno ninayo mimi nikampa Zuchu, akafanya nini? Akaweka. Ndio mziki unatengenezwa hivyo. Kwa sio sasa Zuchu kaweka yale maneno kwenye chorus kama marehemu Vivian, rest in peace. Na mshikaji wetu rest in peace Vivian, kama unamkumbuka kwenye wimbo wa Ntentemente, nakupenda mpenzi usiepe, aliitikia ile Ntentemente, sheki nami tente simi kamziziala baby. Na yeye alikuwa mtangazaji wa Clouds, na yeye alihusika kuandika kwenye wimbo kwa sababu aliimba pale wakati maneno nilimpa mimi.
Angesema nimehusika na mimi.
Nimehusika wakati maneno nimempa mimi studio.
Yeye ni sauti tu.
Yes, sauti tu kwamba nilikuwa nahitaji sauti ya kike hapa. Kwa hiyo pale itaenda naimba, baadaye Billnass ataniambia bro, hii mistari hapa, hebu weka neno fulani hapo. Rayvanny atasema Konki, weka neno fulani hapo. Ndio tunavyorekodi, na ndio maana kwenye wimbo Komando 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 kwa Jinako na nani aliyekuwepo studio, ukiondoa Jinako mwenye wimbo na Diamond aliyeshirikishwa, alikuwepo Mr Blue. Mr Blue kachangia mistari kibao kwenye ule wimbo, na ile video ilitembea, kama unakumbuka, watu waliona wakiwa studio session. Alafu D Voice huyu Ndo ndogo ni mwandishi sana wa nyimbo leo wa Tanzania nawaambia.
Voice.
D Voice ni mwandishi hata hizi nyimbo za Mama Samia zote, wasichana wa kike hizi wameimba nyimbo za CCM wasanii hao, kaandika D Voice, ambazo wimbo akina Nandy, kina Zuchu, akina Lulu Diva, kaandika D Voice. Katika madogo waandishi wengine wazuri, ndio maana hawapewi nafasi kubwa, wanatumika kwenye uandishi D Voice. Na Hansi Stone ambaye alijitoa Wasafi, na yeye ilikuwa awe pale kwa ajili ya kuandika. Sawa? Hata hiyo Kioko wote Stone. Sawa? So kwa hiyo inapokuja swala ile nani ile ngoma Diamond pale wana nani anaimba akasema Bigi hapa weka neno Tiwa, kwa sababu ilikuwa kama neno iandike T hapa, kwambia weka Tiwa Savage. Japo kwa kuna msanii yule wa Marekani Queen of Afro Pop wa Nigeria Tiwa Savage, lakini pale D Voice akamwambiaje weka Tiwa Savage ili kuleta ladha fulani pale. Sasa D Voice naye tuseme alihusika 85% kuandika kwenye Komando, kisa alitoa lile wazo la Tiwa Savage. Mr. Blue mistari aliyoandika naye kaandikwa pale kwamba kahusika kuandika nahusika.
Na aje Mwamba Fai kwamba na mimi nahusika.
Sasa nyinyi mnafanyiwa hivyo, lakini kumfanyia Mbosso imekuwa nongwa. Ah, so ashamed bro. So ashamed. Kwa level ya Diamond hakutakiwi kabisa.
Amekosea kufanya hivyo.
Amekosea kabisa kuanika hivi vitu vyote na mdai. Yaani amechemka vibaya mno kwa Diamond. Ni sawa sawa na Alikiba alivyochemka kipindi kile, kakosolewa na Master J kwamba wabana pua. Yeye akamtukana Master J kama ni upinde, sijui ni shoga. Mtu ambaye sio shoga na mtu. Kwa hiyo nilijua Alikiba kuna machawa wamemjaza maneno, ndio maana akaropoka. Alikiba sio mtu wa kaliba hiyo ya kuropoka ujinga kama. Kuona Diamond kwenye kalopoka ujinga. Mambo ya kukopeshana ni ya kwenu. Hakuna siku umesema Mbosso namdai milioni 300 hajanilipa. Kama unamdai Mbosso milioni 350 sijui, nenda mahakamani kafungue kesi, vyombo vya wewe utasema Diamond amburuza mahakamani nani? Mbosso.
Lakini pia alisema amemtoa free. Sasa haya mambo ya hela
Sasa tena kama mtu umemsamehe, sasa unaongea nini?
lazima utamke kama umemsamehe mtu, si usamehe yale yote.
Yote yale. Sasa ndio maana kwambia huu ni utoto na ujinga, na amejizalilisha sana kwa kitu. Amekosa washauri wazuri. Ndio maana kwambia angekuwa na Zuchu asingefanya ujinga.
Singefanya ujinga.
Kafanya mistake kubwa kwa heshima yake, kakosea sana.
Unahisi wasanii wachanga watalionaje hili ambalo limetokea? Diamond Platnumz ni msanii mkubwa.
Na ndio vitu kwamba Wasafi imeanza sasa wasanii kuogopa. Ndio maana tunaona hata ule mshindi wa BSS wa Kongo alikataa live Wasafi TV kwenye refresh, alisema siwezi, nimekewa mkataba na Wasafi. Diamond amenipa mkataba na usoma, lakini huo mkataba siusome peke yangu mpaka na wazazi wangu Kongo watanishauri, mpaka leo hajasaini. Sasa hivi ndio vitu wakiangalia Harmonize namna alivyotoka Wasafi doa, Rayvanny katoka Wasafi kazimua mziki wa Festival Arusha, mara hivi kisu kisu, mara wanachonganishwa na Harmonize doa, katoka Mbosso mambo mnayoona doa, Lavalava wanambania sasa hivi EP yake Shine doa hilo. Kwa hiyo inavyoenda tayari mnaonekana nyinyi sio watu wazuri. Na Wasafi mimi ni Diamond sio mtu mbaya,
Ila waliomzunguka.
ila wanaomzunguka kwa sababu na wajua hawa jamaa toka enzi ya Clouds
Oh, wapo pale.
wako pale Clouds, baadaye wakahamia Wasafi. Kwa hiyo ni mafangasi wale wale, wapandisha mziki wanufaike wao, ukiwakataa kesho wanaanza kukuzima. Kwa hiyo ndio maana Wasafi inachafuka kwa sababu ya wale watu. Ukiishi na waliooza lazima utaoza. Na nakumbuka Diamond nilishai kumshauri kwenye press moja niifanya Mwenge kwamba dogo, tulianza vizuri sana 2018 na 19. Lakini watu waliokuzunguka watakufanya uje kuwa unafanya biashara kama alivyozoea wao. Biashara za roho mbaya, biashara za kichawi, biashara za kudhulumu wengine, biashara za ukatili, kwa sababu waliokuzunguka wote wanaishi katika msingi huo.
Kwenye muziki yapo haya mambo.
Sasa kama Lavalava anatoa EP, nyinyi mnahakikisha haisikiki, huo sio ukatili?
Na amesema kwamba mimi ndo nafanyiwa fitina kuliko wasanii wote.
Sasa huo ni nini? Sio ukatili, sio roho mbaya, sio uchawi. Kama mtu hata hajakurushia jiwe, Hajakutukana Lavalava toka ametoka Wasafi, yuko kimya, anatoa kazi yake, mnaibania. Ni sasa na mchawi, mnashinda asubuhi, mchana, jioni na usiku, unamsaidia, unampikia chakula, lakini usiku anageuka paka, anakupiga usiku, anakulalia, anakufanyisha mikaza, anakuloga, anakulisha mavipolo ili asubuhi uamke hoi usiende kazini. Anashangaa unaamka, unaoga na unamsalimia jirani, naenda kazini. Huyo mwisho wa siku anafanyaje? Kale kajamani kachawi. Kumbe yeye ndio unampa, nina shida na 100,000 200,000, ukimpa hiyo pesa yeye ndio anafanya nauli ya kwenda wapi? Kwa waganga kukuloga. Kwa hiyo hii game waliopo Wasafi pale wote ni majitu yenye roho mbaya yasio na utu kwa msanii yoyote, na yamejipe.